Safi kabisa mtazamaji, nataka nikueleze kitu ambacho kimeweza kutokea. Wakili ambaye ni Matata Miguna Miguna ameweza kumsomea Rais William Samoei Ruto vikali dhidi ya mchakato ambao anataka kutumia shilingi bilioni 1, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kuumia njaa, kipindi ambapo bei za bidhaa hapa nchini zinazidi kupanda, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kutozwa taksi ya juu, na anataka kuchafua na kuweza kuwaste shilingi bilioni 1. Bwana William Samoei Ruto anataka kuintroduce new ID cards ambapo shilingi zaidi ya bilioni 1 itakuja kutumika. Unakumbuka huduma namba? Nayo shilingi zaidi ya bilioni 1 iliweza kutumika, lakini mwishowe koti ikaweza kutupilia mbali kadi hizo. Na sasa hivi Bwana William Samoei Ruto anataka kuturejesha kule nyuma kipindi cha BBI. Karibu niweze kukufafanulia kila kitu mtazamaji wangu. Najua kwamba mtazamaji ni mengi ambayo natarajia niweze kukupasha. Tafadhali na kuomba ili uweze kupata matukio mengi kupitia kwa kituo hichi nambari moko hapa nchini cha Kenyan Media ambacho hakiwezi kikaficha news, hakiwezi kikaongeza wala kuweza kutoa. Tafadhali piga subscription alafu uweze kuturn on notification bell. Ukishafanya hivyo, tafadhali geukia mkono wa kushoto, kuna penya ambapo umeweza kukuambia kwamba like. Tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba Miguna Miguna ameweza kumsomea William Samoei Ruto, tafadhali share kuelekea kwa group nyingi iwezekanavyo, ama jinsi ambavyo utakapoguzwa. Nadhani kwamba mtazamaji, kipindi cha utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, of course tulikuwa na introduction of Huduma Numbers ambapo wengi wetu tuliweza kusajiliwa, ulikuwa unaweka fingerprint, kama uko na certificate ngapi, zote zilikuwa zinanakiliwa kule. Kwa hivyo tukaweza kuambiwa kwamba zile ID ambazo tuko nazo zitakuja kukua waste, na sasa Huduma Namba itakuja kuchukua nafasi hiyo. William Samoei Ruto alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupinga introduction of Huduma Numbers in Kenya. Na sasa hivi baada ya yeye kuweza kuchukua hatamu za uongozi, wameenda wametoa lile jina Huduma Namba. Sasa hivi wameweza kuleta jina lingine kwa new ID, ambapo kwa zile certificate zote ambazo uko nazo zitakuwa collected kule, na kuanzia wiki 2 ambazo zijazo, Wakenya mtaagizwa kwa lazima muweze kujisajili kwa hizi ID cards ambazo ni mpya. Unanielewa mtazamaji wangu? Ambapo certificate zako zote kuanzia primary, secondary mpaka university ama college zote zitakuwa zimejumlishwa kule. Sasa hivi Miguna Miguna ameweza kupingana na hicho kitu. Anamwambia Bwana William Samoei Ruto, ulikuwa mtu wa kwanza kuweza kupingana na Huduma Namba. Sasa hivi unaturejesha pia upande wa BBI, na wewe ndio ulikuwa unapingana na BBI. Wakaweza kushirikiana na mahakama wakaweza kuangusha BBI, lakini sasa hivi ameweza kununua mahakama hiyo, na sasa hivi mkondo tunaelekezwa upande wa BBI. Sikiliza mtazamaji wangu, Miguna Miguna opposes introduction of digital ID in Kenya. Unanielewa? Hizo ndizo habari ambazo zimeweza kutolewa. Prominent lawyer Miguna Miguna has opposed the implementation of the national digital ID system in Kenya, citing several critical concerns about its appropriateness and the country's readiness. Miguna ameweza kusema kwamba kabla hamjaweza kuchukua hii hatua ya kuweza kuleta hii ID cards ambazo ni mpya, tafadhali angalia kama taifa la Kenya limeweza kujiandaa kuweza kufanya nini, kuweza kumiliki na kuweza kustore hii information ya Wakenya mahala ambapo hamna yeyote atakuja kuguza. Kumbuka kwamba certificate yako ya form 4, mali yako yote ambayo uko nayo yatakuwa recorded kwa hii ID number ambayo ni mpya. Mtazamaji wangu, nataka uweze kusikiliza maelezo yangu, alafu mwisho wa kwisha utakuja kuniambia kwamba je, hii ID number ambayo ni mpya wanaleta ni nzuri ama ni mbaya? In a statement issued on Wednesday morning, Miguna pointed out the recent concerns with the cryptocurrency project WorldCoin, where personal data were captured from Kenya citizens for over a year without authorization as evidence of the country's vulnerabilities.
Miguna anasema kwamba juzi tuliweza kuona Worldcoin, watu walikuwa wanamulikwa kwa macho. Kidogo kidogo tumeweza kuona wengine wakiwa wanalia, oh, wale ambao waliweza kunaswa kwenye zile kanda za Worldcoin hawaoni vizuri. Wao wenyewe serikali ikaweza kuchukua watu wa Worldcoin mahakamani eti kwamba walikuwa wanachukua information kutoka kwa Wakenya bila ya kuweza kupata idhini kutoka kwa serikali. Lakini unaona ile ile Worldcoin ndio hii, yani the same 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 features. Utakuja kuchukuliwa fingerprint, macho yako, haya zile certificate ambazo unamiliki zote zitakuwa zinajumlishwa kwa mambo kama haya, ambapo yani kwa hizi ID mpya, ambapo bwana Miguna Miguna ameweza kusema kwamba je, mbona mliweza kuchunguza ile cryptocurrency Worldcoin mkaweza kuikataa, na mbona mnakubali hii national ama digital national ID? It's not priority for the third world country facing high unemployment, no anniversary healthcare and homeless. Ajini Miguna anasema kwamba katika taifa kama la Kenya ambalo ni la third world countries, unataka kuanzisha mambo ya masuala ya digital kipindi ambapo tuko na upungufu wa ajira kwa vijana, kipindi ambapo upande wa matibabu, upande wa huduma ya afya hamna hapa nchini. Anasema kwamba watu wengine zaidi wanaishi kwa mazingira ambayo ni mabovu, alafu tunaambiwa kwamba wanataka kuintroduce mambo ya digital national ID. Kenya lacks digital infrastructure to prevent cyber attacks, including hacking, hence making the harvesting, processing and storage of digital identity prone to abuse and illegal poaching. Miguna anasema juzi tuliweza kuona website za Kenya zilikuwa hacked, tukaweza kuona hii ya e-Citizens ambapo Wakenya wanashika vitu kama driving licenses, ambapo Wakenya wanashika vitu kama passports, ilikuwa hacked na hackers kutoka South Sudan. Na sasa hivi wanataka kuchukua information yote ya Wakenya mpaka certificates, mambo na biashara, wanataka kustore kwa digital. Na ndio Miguna anauliza, Kenya imeweza kujiandaa na mambo na security kuweza kuchunga hii information ya Wakenya? Ndilo swali ambalo Miguna anauliza. Another key point of contention raised by the legal practitioner was the absence of the comprehensive public participation in the decision to introduce national digital ID system. Kipindi cha kampeni Bwana William Samoei Ruto alikuwa anaimba ho mambo na huduma namba, Wakenya wakuweza kuhusishwa, Wakenya wakuweza kuomba maoni yao. Sasa Miguna anauliza, katika hii National Digital ID card ambayo unataka kuanzisha, Wakenya wameweza kuombwa kuweza kutoa maoni yao? Wakenya wameweza kuhusishwa kwenye mchakato wa kuweza kuunda hizi ID? Wakenya wameweza kutoa maoni yao? Na je, ikiwa wameweza kutoa maoni yao, maoni yao yako wapi? Wakenya wameweza kusemaje? Wanataka hizi ID ama wanataka tuweze kubaki na zile za nyuma? He expressed the suspicions about the rushed implementation process, drawing parallels with previous initiative like BBI fraud and Huduma Number, which had raised concerns among the public, saying anything shrouded in mystery and rushed cannot pass the smell test. Unaona, ile kesi ambayo ilikuwa inapinga BBI pamoja na Huduma Namba iliweza kuelekea mahakamani. Lile zoezi la kuweza kupeana Huduma Namba, licha kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Fred Matiang'i pamoja na wengine waliweza kupewa, liliweza kutupiliwa mbali baada ya mahakama kuweza kusema kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa insecurity na information ya Wakenya. Hivyo basi zile pesa zote ambazo zilikuwa zimetumika kuweza kuunda BBI zikaenda waste. Na sasa hivi wanataka ku waste 1 billion kipindi ambapo Wakenya hawana ajira, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kutozwa high taxes, kipindi ambapo hapa nchini hamna chakula cha kutosha, Wakenya wanalala njaa, kipindi ambapo Wakenya wengine wanazidi kuwa discriminated. Drawing a global comparison, Miguna pointed out that even technologically advanced countries like Canada and the United States had not introduced compulsory a digital identification system due to widespread opposition, citing similar issues raised in Kenya. Anasema katika mataifa kama Amerika, Canada, wao hawajaweza kuleta masuala ya digital identification cards, lakini mbona Kenya wanataka kuleta? Wameweza kuangalia mabaya ambayo yatakuja kutokea kutoka kwa hizi kadi.
Mbona hawajaweza kuangalia? Hilo ndilo Miguna aliweza kuuliza. The lawyer's statement encapsulates the sentiments of many Kenyans on Twitter who share his concerns about the identification of the national digital ID and called for a re-evaluation of its necessity and implications in a country facing multitude of pressing challenges. The government has set aside 1 billion for the unique personal identifications for all Kenyans. Immigration Principal Secretary Julius Bitok on Tuesday said UPI will be issued to all citizens at birth. Yani anasema kwamba kuanzia sasa hivi kipindi kile ambapo Rais William Samoei Ruto atakuja kuanzisha ile zoezi, yule mtoto yeyote ambaye atakuja kuzaliwa atakuja kupewa kitu kama hicho ambacho ni cha digital ID cards. It will be used as the official identifier throughout all educational stages, tax payment through the Kenya Revenue Authority, and as the death certificate number upon demise. Bitok said Kenyans who attain the age of 18 will be issued with card doubled Maisha card and described the rollout as facing out of current generations of IDs to identifiers that are accessible digital. President William Samoei Ruto is set to launch a new cards on September 29th. So Bwana William Samoei Ruto hivi karibuni anataka kuanzisha hizi new cards mnamo tarehe 29 Septemba. Umeweza kuelewa. Huduma namba iliweza kutupiliwa mbali, wakaweza kusema kwamba ilikuwa mbaya. Sasa hivi wameweza kuleta kitu ambacho kinaitwa Maisha Cards ambacho kimeweza kuchukua nafasi ya huduma namba. Je, mtazamaji wangu, kulingana nawe, hii Maisha Cards na ile huduma namba, kuna mtazamaji wangu, kuna umuhimu wowote wa Kenya kuweza kubadilisha ID cards? Kumbuka sasa hivi ni 1 billion itakuja kutumika. Kenya hatuna ajira, Kenya hakuna chakula cha kutosha, Kenya hapa nchini hakuna masomo mema. Je, wewe unaona kwamba Bwana William Samoei Ruto anachafua pesa kuweza kuleta new Maisha Cards badala ya kuweza kuwafanyia Wakenya kazi? Kama mtazamaji wangu wewe unaridhika na hii kadi ambayo inaitwa Maisha Cards ambayo unataka kuanzisha ya kidijitali, toa mchango wako wa maoni. Kama unaona hii kadi ni mbaya, toa mchango wako wa maoni. Kama unaunga Miguna Miguna mkono na kuweza kupingana na huu mchakato wa kuweza kuleta new ID cards, toa mchango wako wa maoni. Narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.